Mazungumzo ya Biden na Scholz, kuongezeka mashinikizo dhidi ya Russia na misaada ya silaha kwa Ukraine. Kitengo cha upashaji habari cha ikulu ya Marekani, White House, siku ya Ijumaa kilitoa taarifa baada ya mazungumzo ya rais wa nchi hiyo Joe Biden na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, kikisema kuwa nchi hizo mbili zimejipanga kuendelea na siasa za vikwazo dhidi ya Russia hadi muda wowote zitakaohisi unafaa. Msimamo wa pamoja viongozi hao wa Marekani na Ujerumani dhidi ya Russia na kuhusu vita vya Ukraine unaonesha kuwa Marekani ambayo ndiyo inayoongoza kambi ya Magharibi na Ujerumani ambayo ndiyo yenye uchumi mkubwa zaidi kati ya nchi zote za Umoja wa Ulaya zimekusudia kuendelea kuchochea moto wa vita huko Ukraine na hazishughulishwi na hasara kubwa zinazosababishwa na vita hivyo, kwanza kwa wananchi wa Ukraine, halafu kwa wananchi wa nchi zenyewe za Magharibi na pia kwa dunia nzima. Katika mazungumzo yake na Olaf Scholz, Joe Biden amesema, nimemwambia Rais Vladimir Putin wa Russia kwamba tutaunda muungano madhubuti wa kukabiliana na Russia. Utekelezaji wa wazi wa madai hayo ya Biden ni Marekani na waitifaki wake kupasisha misaada mipya ya kijeshi na silaha kwa ajili ya Ukraine. Serikali ya Biden imepasisha msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 400. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, amesema kuwa msaada huo mpya unajumuisha silaha zinazobebwa na magari ya deraya, vifaru vipya na magari mengine ya kijeshi. Amesema amepasisha msaada wa 33 wa Marekani kwa Ukraine baada ya kuamrishwa kufanya hivyo na Biden. Kwa kweli, kambi ya Magharibi inayoongozwa na Marekani si tu inafurahia kuona vita vya umwagaji damu na angamizi vya Ukraine vinaendelea, bali inapinga pia mipango yote ya amani inayopendekezwa na nchi mbalimbali. Wiki moja nyuma, rais wa Marekani alipinga waziwazi mpango wa China wa kukomeshwa vita vya Ukraine na kuiokoa dunia na mgogoro huo usio wa maana. Biden alisema kuhusu mpango huo wa China wa kukomesha vita vya Ukraine kwamba mpango huo wa China una manufaa tu kwa Russia. Kwa upande wake, Moscow ilipokea vizuri mpango huo na kuitaka jamii ya kimataifa iuchukulie kwa uzito mkubwa. Kwa mtazamo wa madola ya Magharibi, ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine, tena pembeni mwa jeshi la nchi za Magharibi NATO, ni pigo kubwa kwa kambi ya Magharibi na kwa jeshi hilo la NATO. Nchi hizo za Magharibi zinaamini kuwa ushawishi wa Russia ulimwenguni utakuwa mkubwa sana kama vita vya Ukraine vitasimamishwa hivi sasa, na hilo ni kwa madhara ya madola ya Magharibi. Katika mazungumzo yake na Biden, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitizia wajibu wa kuendelea uungaji mkono wa nchi za Magharibi kwa Ukraine na kusema kuwa mwaka huu wa 2023 ni muhimu sana, kwani shambulio la Russia kwa Ukraine ni tishio kubwa kwa dunia. Joe Biden na majenerali wa ngazi za juu wa kijeshi wa Marekani nao wanaamini kuwa vita vya Ukraine ni fursa kipekee ambayo haiwezi kujirudia kwa ajili ya kuonesha upinzani wa Marekani kwa Russia na kuidhoofisha serikali ya Moscow. Viongozi hao wa Marekani wanaona kuwa hii ni fursa nzuri ya kuhakikisha dunia inatawaliwa na kambi moja chini ya udhibiti wa Washington. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana wameamua kufanya lolote linalowezekana kuhakikisha Russia haiibuki mshindi katika vita vya Ukraine. Ijapokuwa huko nyuma Ujerumani ilionekana kupingana na ndoto hiyo, lakini hivi sasa kansela wa nchi hiyo ameonyesha wazi kuwa anaiunga mkono. Kwa upande wake, Moscow inaamini kuwa lengo la nchi za Magharibi la kurefusha vita vya Ukraine ni kuidhoofisha Russia, lakini inasisitiza kuwa ndoto hiyo ya madola ya Magharibi kamwe haitoanguka. Kwa kuzingatia yote hayo, tutaona kuwa vita vya Ukraine vitaendelea kwa muda mrefu, hasa kutokana na misaada ya ajabu ya madola ya Magharibi kwa serikali ya Kiev, na hakuna hata tetesi za matumaini ya kumalizika haraka vita hivyo. Tathmini hiyo inazidi kupata nguvu tunapoangalia upinzani mkali wa madola ya Magharibi kwa mipango inayowasilishwa mara kwa mara ya kukomeshwa vita vya Ukraine. Kwingineko, nikwambie, serikali ya China imeongeza bajeti yake ya kijeshi kwa asilimia 7.2 hadi dola bilioni 224 ikilinganishwa na mwaka jana, sambamba na kuendelea kushuhudiwa mivutano kati ya nchi hiyo na Marekani. Kufuatia kuongezeka mivutano kati ya Washington na Beijing na baada ya ombi lililotolewa na waziri mkuu wa China Li Keqiang la kuimarisha utayari wa kijeshi wa jeshi la nchi hiyo, Beijing inakusudia kuongeza bajeti yake ya ulinzi kwa asilimia 7.2 mwaka huu. Ongezeko la bajeti ya kijeshi ya China mwaka huu ni kubwa kidogo kuliko ongezeko la mwaka jana na limevuka utabiri wa wastani wa ukuaji wa uchumi wa serikali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, bajeti ya taifa ya China iliyotolewa imeonyesha kuwa yuan trilioni 1.55 sawa na dola bilioni 224.
Zimetengwa kwa bajeti ya kijeshi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, bajeti ya taifa ya China iliyotolewa imeonyesha kuwa yuani trilioni 1.55 sawa na dola bilioni 224 zimetengwa kwa bajeti ya kijeshi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, bajeti ya ulinzi ya China itatoa mguso kwa majirani wa nchi hiyo na Marekani, ambayo inadai eti inatiwa wasiwasi na malengo ya kimkakati ya China na hatua zake za kulipanua jeshi lake. Katika ripoti yake ya kazi kwa ajili ya kikao cha mwaka cha bunge la nchi hiyo, waziri mkuu wa China Li Qiang amesema operesheni za kijeshi na ujengaji uwezo na utayari wa China kwa ajili ya mapigano ya kivita lazima ziratibiwe vyema katika utekelezaji wa majukumu makuu na ya asili. Hivi karibuni wizara ya mambo ya nje ya China ilisisitiza kuwa Marekani ndiyo chanzo cha tishio la nyuklia duniani na kuongeza kuwa Washington inaibua nadharia ya kitisho cha China ili ipate kisingizio cha kuyasheheni zaidi maghala yake ya silaha. Kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezikosoa baadhi ya nchi zenye nguvu duniani kwa kutumia silaha za maangamizi ya umati na kusema kwamba silaha hizo hazina nafasi duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameandika kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba silaha za atomic, kemikali na za kibiolojia hazina nafasi katika ulimwengu wetu. Guterres ameandika kwamba kupokonya na kutoeneza silaha za maangamizi ndiyo rasilimali ya mustakabali wa dunia, hivyo kuna haja ya kukomesha tishio hili kabla halijawamaliza wanadamu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza ulazima wa kukomesha silaha za nyuklia duniani, huku nchi 8 duniani na utawala wa Kizayuni wa Israeli zikiwa na silaha hizo hatari. Marekani ina zaidi ya vichwa 5400 vya mabomu ya nyuklia. Baadhi ya nchi nyingine zinazomiliki kiwango kikubwa cha silaha za nyuklia za maangamizi ya umati ni Russia, Uingereza, Ufaransa na China. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova amesema Jumatatu kwamba anawasiliana na wenzake wa Ukraine Dmitry Lubinets karibu kila siku ili kuwezesha kurejea Urusi na Ukraine raia wanaotaka kuungana na familia zao. Anasema ajenda inahusu kurejea kwa raia ambao wangependa kuungana na jamaa zao nchini Urusi au Ukraine. Sasa tunashughulikia kesi 3 za kuunganishwa kwa watoto na wazazi wao na tunawasiliana karibu kila siku na ombudsperson wa Ukraine Lubinets kuhusu utaratibu wa kuunganishwa tena kwa watoto, Moskalkova alisema kando ya kongamano la wanawake la Kirusi. Mazungumzo kuhusu kubadilishana wafungwa yanaendelea kati ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na Ukraine, aliongeza. Kulingana na Moskalkova, wanajeshi waliojeruhiwa vibaya ni mada chungu zaidi, mada muhimu zaidi. Anasema nimerejea mara kwa mara kwa upande wa Ukraine kwamba wamekuwa wakivuka askari wa kawaida wa vyeo na faili kutoka kwenye orodha zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, jambo ambalo ni la kutatanisha, alisisitiza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Zaporizhzhia itakuwa mji mkuu wa mkoa wa Zaporizhzhia punde tu majeshi ya Urusi atakapodhibiti. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, amesema Jumatatu. Anasema bila shaka mji wa Zaporizhzhia utakuwa mji mkuu wa mkoa wa Zaporizhzhia tena baada ya ukombozi wake, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Soloviev Live. Kaimu gavana mkoa wa Zaporizhzhia Yevgeny Balitsky alisema mapema kwamba ana hakika kwamba vikosi vya Urusi vitaukomboa mji wa Zaporizhzhia kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Mnamo Machi 3, gavana wa mkoa wa Zaporizhzhia alitia saini amri ya kuidhinisha Melitopol, ambapo utawala wa kikanda kama mji mkuu wa mkoa huo. Hata hivyo, mamlaka haikufafanua hali ya jiji la Zaporizhzhia ambalo lilikuwa ni mji mkuu wa eneo hilo kabla ya Septemba 23 na 27. Kuhusu kujiunga kwa eneo hilo kwa Urusi, Zaporizhzhia kwa sasa inadhibitiwa na Kiev. Balitsky alisema mnamo Februari kwamba vikosi vya Urusi vinadhibiti karibu asilimia 62.5 ya eneo hilo. Mwishoni mwa Januari, askari wa Urusi walichukua udhibiti wa makazi 9 katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kufikia leo, mstari wa ushiriki wa mapigano umetulia. Kwingineko, vikosi vya Urusi katika mkoa wa Zaporizhzhia vimeona hali zao kwenye uwanja wa vita zikiboreka katika miezi ya hivi karibuni, haswa katika suala la wafanyakazi na vifaa. Kaimu gavana mkoa huo Yevgeny Balitsky amesema Jumatatu. Anasema regiment zinaendeshwa na kuandaliwa kikamilifu zikiwa na nguvu na njia zote. Hali ya sasa ni bora zaidi kuliko miezi kadhaa iliyopita, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Krym 24. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, alisema mapema Februari kwamba vikosi maalum vya Urusi katika mwelekeo wa Zaporizhzhia Vilipokea helikopta za kisasa za Mi-8 AMTSH. Kwingineko, mzunguko wa Artemovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, unakumbusha jinsi vikosi vya Ukraine vilinaswa huko Debaltsevo mnamo 2015. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin, alisema Jumatatu. Anasema kiuhalisia kila kitu kiko chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Kiuhalisia kila kitu kiko chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Debaltsevo palikuwa ni eneo la mapigano makali zaidi kati ya wanajeshi wa Ukraine na jamhuri za Donbas mnamo Februari 2015. Takriban wanajeshi 5,000 wa Kiukraine walizingirwa wakati huo. Kwingineko, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny na kamanda wa vikosi vya chini vya jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi wameunga mkono vita zaidi huko Artemovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, na juhudi za kuimarisha nafasi za Ukraine katika mji huo, ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imesema Jumatatu. Taarifa hiyo ilifuatia ripoti za vyombo vya habari kwamba Zelensky na Zaluzhny walikuwa na tofauti. Zelensky alifanya mkutano na maafisa wakuu wa kijeshi ambao pamoja na mambo mengine walikuwa na mjadala wa kina wa hali ya Artemovsk na kuwauliza Zaluzhny na Syrskyi kuhusu mipango zaidi ya vikosi vya Kiukraine katika eneo hilo. Wao Zaluzhny na Syrskyi walizungumza kuunga mkono kuendelea kwa operesheni ya ulinzi na kuimarisha zaidi nafasi zetu huko Bakhmut, ilisema taarifa hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti ya rais wa Ukraine. Gazeti la Bild liliripoti hapo awali likinukuu vyanzo kwamba hali karibu na Artemovsk ilisababisha kutokubaliana kati ya Zelensky na Zaluzhny. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Zaluzhny alimwambia Zelensky wiki chache zilizopita kwamba wanajeshi wa Ukraine walihitaji kuondolewa Artemovsk. Rais wa Ukraine hata hivyo alikuwa na mtazamo tofauti kimsingi kuhusu suala hilo. Artemovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Donetsk People's Republic na ni kitovu muhimu cha usafirishaji cha kusambaza wanajeshi wa Kiukraine huko Donbas. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea katika mji huo. Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema mnamo Februari 16 kwamba vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa urefu wote muhimu karibu na Artemovsk. Zelensky alisema mnamo Februari 20 kwamba Ukraine itapigania Artemovsk wakati inaeleweka. Vitengo vya ziada vinaendelea kutumwa mjini. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, alisema kwamba Kiev ilituma hata watoto wa chini kushiriki katika uhasama huo. Yan Gagin, mshauri mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema Jumatatu kwamba vikosi vya Kiukraine huko Artemovsk vilinaswa kama vile vilivyokuwa huko Debaltsevo mnamo 2015. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa makombora ya Kiukraine wa BUK-M1, rada S-300 na kituo cha rada cha kukabiliana na betri kilichotengenezwa na Marekani siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Kwingineko, ndege ya kivita ya Urusi iliidungua ndege ya kivita ya Ukraine ya Su-27 na helikopta Mi-8 huku ulinzi wa anga wa Urusi ukimwangusha mpiganaji wa Kiukraine wa MiG-29. Kamanda huyo anasema ndege kivita za kikosi cha wanaanga wa Urusi ziliidungua ndege ya kikosi cha wanahewa cha Kiukraine cha Su-27 katika mapigano ya angani karibu na jamii ya Trudo-Olenovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kwa kuongezea, helikopta ya Kiukraine ya Mi-8 iliangushwa karibu na makazi ya Novopavlovka huko Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi viliidungua ndege ya kivita ya jeshi la wanahewa la Ukraine la MiG-29 karibu na mji wa Krasnoarmeysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, jenerali huyo aliongeza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Timkovka katika mkoa wa Kharkov na Novoselovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwingineko, mashambulizi yameondoa nguvu kazi na vifaa vya adui, jenerali huyo alisema, ambapo wanajeshi 45 wa Ukraine, magari mawili ya kivita na lori tatu ziliharibiwa. Vikosi vya Urusi pia vimeshambulia wafanyakazi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 160, tanki moja na mfumo wa kurusha roketi nyingi za Grad.
Na hiyo ilikuwa karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vilevile vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu ndege 9 za Ukraine zisizokuwa na rubani na kuangusha roketi 15 za HIMARS na Uragan katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Blagodatnoye, Novoandreyevka, Kirilovka na Verkhne-Toretskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Chubarevka na Magedovo katika mkoa wa Zaporizhzhia na Lesnoye katika mkoa wa Sumi. Msemaji huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hivi sasa kuna wanajeshi 10,000 wa Kiukraine huko Artemovsk, mji unaojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine. Yan Gagin ambaye ni mshauri wa kaimu kiongozi wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumatatu. Nikimnukuu anasema kikosi kikubwa kabisa cha wanajeshi wa Ukraine bado kimetumwa huko Artemovsk. Watu wapatao 10,000 au labda zaidi, sehemu zao tayari zimeondoka jijini na sehemu zingine zimekuwa zikijaribu kuondoka, wakati silaha zetu zimekuwa zikifanya kujaribu kuwapiga, mtaalamu huyo alisema kupitia television ya Russia One. Mapema Jumatatu, Gagin pia alisema kwamba huko Artemovsk mzunguko aliofanya ulikuwa sawa na ule ambao wanajeshi wa Ukraine walizingirwa mnamo 2015. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine ni kwambie vimepata hasara kubwa huko Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine. Kwa hiyo ukisikia Bakhmut au ukisikia Artemovsk ni mji mmoja. Hiyo ni licha ya ukweli kwamba vikosi vyao kadhaa bora vilitumwa katika jiji hilo. El Pais ya Uhispania imeripoti Jumatatu. Kulingana na gazeti hilo, siku ya Ijumaa wanajeshi wa Ukraine walilipua madaraja mawili madogo yanayounganisha barabara pekee ya kuingia inayodhibitiwa na Ukraine na Artemovsk, na badala yake wakaweka daraja linaloelea. Gazeti hilo pia liliripoti kwamba vikundi kadhaa vidogo vya askari wa Ukraine viliwasili katika jiji kama nyongeza. Wakati huo huo, jarida la Wall Street Journal limeripoti Jumapili kwamba jeshi la Ukraine linakubali kwamba vitengo vyake kadhaa vya jeshi vilivyopewa mafunzo bora vimeharibiwa karibu na Artemovsk katika miezi ya hivi karibuni. Ingawa data kuhusu hasara ya Ukraine imeainishwa, baadhi ya maafisa wanakiri hasara hiyo kwa sharti la kutojulikana. Artemovsk, kitovu kikuu cha usafiri kinachotumiwa kama kituo cha vifaa kwa jeshi la Ukraine huko Donbas, iko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Mapigano makali yanaendelea kudhibiti mji huo. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema mnamo Februari 16 kwamba vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa eneo la juu karibu na Artemovsk. Kwingineko, raia watatu wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika shambulio la serikali ya Kiev dhidi ya Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita. Ujumbe wa LPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja wa uhalifu wa kivita wa Ukraine umeripoti Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.